Maneno yalikuwa mengi sana, wana Rwanda wazuri, wana Rwanda wana hipsi, wana Rwanda wana kila kitu. Nimekutana na warembo kutoka Tanzania. Bwana, tia neno moja kwanza la kibabe kwa wanawake wote wa Rwanda.
Hawatuwezi, tumewazidi na tumekuja Rwanda wametukimbia. E bwana, imewatesa sana kaka zetu. Kwa hiyo tutakachowafanya mkija Tanzania sisi tutajificha ili tuwatese sana kaka zenu.
Binafsi mimi nilikuwa sina amani, niliona kama nitabaki huku, lakini nilivyowaona nafsi narejea.
Kwa nini? Lakini Tanzania tumejaliwa vivutio vimojawapo ni sisi hapa.
Ndio.
Tuko vizuri.
Turudi kwenye mechi ya leo, kipi hasa kilikufanya kipindi Young Africans anatangaza safari ya kuja hapa Rwanda na wewe akili yako direct ikahamia Rwanda? Sababu ya msingi iliyokuleta Rwanda ni ipi?
Cha kwanza mimi sema kweli, unajua mimi ni shabiki ndakindaki wa Yanga.
Ni kweli kabisa.
Alafu cha pili napenda sana kusapoti timu yangu, yaani popote ilipo mimi naenda.
Ndio.
Alafu cha tatu nikataka kuiona hiyo Rwanda wanaosema wale wanawake wazuri wako wapi?
Wale wa kwenye Instagram.
Wako na Instagram wanaopostiwa. Kwa hiyo tukasema bwana, sisi si wa Tanzania, alafu tunajipenda tunajikubali. Ngoja tena tufike Rwanda tujifananishe na wao. Sasa leo tumefika. Yaani kwanza usiku kaka zetu walikuwa wanatafuta ola, kila sehemu ola.
Kwa hiyo nikimchukua mwana Rwanda hapa nikimsimamisha anakimbia.
Hawezi, anatoka nje kabisa.
Kwa upande wako mchezaji bora wa mchezo alikuwa nani?
Kwa leo yao.
Yao.
Yes.
Ikitokea Yao huyo hapa, kitu gani unaweza ukamwambia?
Nampenda.
Unampenda?
Yeah.
Zawadi yoyote?
Atakachohitaji chochote.
Atacho? Hapo unaweza kumfanya kameramani wangu akatingishika kidogo. Turudi kwa upande wako, mchezaji gani bora kwa upande wako?
Mimi Aziz Ki.
Aziz Ki.
Yeah.
Kwa nini Azizi?
Unajua ni mtu ambaye anajituma cha kwanza. Alafu Azizi wa kipindi kile sio Azizi wa kipindi hiki. Azizi ni wa moto.
Ndio.
Azizi kasababisha, unajua ile goli la kwanza lilivyopigwa ile pasi.
Ndio.
Nikasema Maiki, mimi namtaga Maiki kwa sababu is my best friend, alafu nampenda, ana perform vizuri, anasababisha timu yetu inakuwa kila mchezaji ana tempa ya kufunga. Yaani akisimama katikati hakuna mtu ambaye hatamani, kwa sababu yeye akishika mpira shuti shuti anatengeneza goli.
Lakini mashabiki ni kama walikuwa wanalalamika mlikuwa mnastahili zaidi ya goli mbili. Ni kweli?
Tulikuwa tunastahili zaidi ya goli mbili.
Inawezekana.
Kwa sababu gani? Kule mbele kulikuwa hakuna mtu wa kumalizia. Leo naona yani kuna chance ambazo tumezipata, tungepata hata goli nne, lakini mtu wa kumalizia ilikuwa changamoto. Lakini kipindi cha pili wameingia, kocha kafanya mabadiliko, tumepata goli ya kwanza, tukakaa kidogo tukapata goli ya pili, tukasema alhamdulillah, tunarudi Tanzania tukiwa na amani, tunafurahi. Yani tunaona kwanza tutafika mapema.
Safari leo leo au tunabaki kwanza?
Kwa hali ilivyo acha tu tuondoke, tuende kasherehekee nyumbani. Kilichokuwa tunakitaka tumekipata.
Tukasherekee? Haujahitaji kingine, maana nimesikia polisi wao pia ni mahandsome hivi.
Kweli?
Haujachunguza?
Kweli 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 kweli.
Tumegundua kwamba huko mapolisi wengi ni mahandsome.
Ni mahandsome.
Sana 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 sana.
Kwa hiyo unadhani nikisimama hapa na polisi mimi naonekanaje?
Wewe huwezi kuingia kwa polisi wa Rwanda wewe.
Hizi ni cheche za kufukuzwa kwamba eti mimi siingii kwa polisi, lakini akishavuka boda mimi nakuwa handsome. Bwana, neno la mwisho kwa Wananyarwanda wote waliojitokeza siku hii leo kwa mchezo huu.
Kwanza tunawapenda, wametupokea vizuri, yani ni watu wa amani, alafu wana utaratibu fulani hivi ambao sisi binafsi sijasumbuka kwa kweli, alafu ni watu wakarimu.
Haujasumbuka. Vyoo vyetu na vya huku umevionaje?
Vyoo kwa kweli alafu
Sisi tumefikia hoteli VIP, hatuwezi kujua vyoo labda.
mimi kitu ambacho nataka niseme, wana kitu cha kujifunza kwenye hizi hoteli, kwa sababu hoteli zao na za kwetu, yani za kwao kule Tanzania si unaweza kulala kuna hoteli ya 60,000 ambayo ni nzuri safi, huku ya 120,000 sasa na chumba cha 40,000 ambacho utalala da.
Ndio.
Yani hawana investment kabisa kwenye masuala ya hoteli, bado hawajafikia. Yani kwa ugeni huu hapa huu.
Bado hajafikia.
Alafu alikuwa anaona kitu kingine ambacho mimi wamekosea ni kwamba walikuwa wanapandisha bei. Yani walivyoona tu kwamba juzi tumefika tumefika sijui pale boda, tunaingia sasa huku chumba
Sura zinaitika dada.
sasa kama sura zina
Ni kama enzi zetu tunavyoenda Karume, ukienda umepiga jeans kali nini, si unajua pale.
lakini no, walikuwa wanaongeza bei kuna sehemu ambayo haihitajiki kuongeza bei.
Ila wenye Rwanda tumewavulia kofia. Pesa yao ni changamoto.
Changamoto.
Changamoto sana. Kiukweli mazingira ni mazuri, wameinvest sana kwenye usafi.
Lakini mazingira umeona. Hapa ingekuwa tunatoka zetu taifa sasa hivi tunatafuta usafiri gani?
Kizaazaa.
Boda, boda, boda.
Boda boda.
Boda.
Lakini yeah, una request.
Au request. Au na request.
Lakini Rwanda wamejipanga, mji ni msafi, hakuna vurugu, ni salama. Unajua tuko huku tuko kama tuko Dar es Salaam vile.
Ndio.
Nadhani umeona.
Ndio.
Uwanjani tumekuwa na vibe ambalo hata Dar es Salaam halikuwa hivyo. Kiukweli, yani wenyewe wameona kama huku tumejisikia nyumbani.
Au kama vipi mechi zote zipigwe hapa?
Mimi nadhani zote zinaletwa tu huko.
Hapana.
Hapana. Haujafiki.
Watatuzoea. Mimi sijaafiki hapana.
Watazoea.
Alafu kwanza Uwanja wao wenyewe haujalizisha. Yaani bado unajua kuna picha ambayo ukiona, kwa mfano picha yetu ya Azam is the best. Yaani ni picha ambayo wachezaji wanacheza kwa uhuru. Sasa hii hapa sometimes hadi kuna muda walitibua kabisa, tukaona hadi udongo. Sisi tunaomba tu mechi ijayo kuna nchi ambayo tunataka tuende sasa, tunaifikiria hapo.
Lakini sisi Yanga inapoenda tunaenda nayo.
Ndio, lakini kuna nchi tunatamani twende huko.
Watakapoenda popote sisi tuko nao.
Wakacheze Dubai.
Nchi gani? Dubai.
Dubai.
Yaani nyinyi mnaweza kwenda popote.
Yaani hata waseme kwamba milioni 10 nauli kwenda na kurudi tunaenda.
Tunaenda.
Nilichofurahi, shukran sana. Nilichofurahi ni kwamba mnaondoka usiku huu wa leo, mapolisi hawajapata hiyo nafasi niliyokuwa naifikiria.
Sisi hatuondoki usiku, sisi tunabaki tunaondoka na flight ya kesho.
Kesho.
Kwa hiyo mimi na polisi wangu, na polisi wangu pale nimepata polisi kama wanne wakati nakuja pale.
Basi mrudi hotelini.
Kwa hiyo nafanya mchakato. Sasa hivi saa ngapi? Huku ni saa 12 na dakika 12. Polisi wa kwanza saa 2, polisi wa tatu saa 4, polisi wa mwisho kabisa huyo ndo atanishtua asubuhi, atakuja saa 6.
Yaani hayo masaa yote ni ya nini?
Tunapiga tu stori za kimaisha. Hata akinishikashika hivi mimi nitalizika.
Na mimi ni polisi. Na mimi ni polisi.
Wewe sio polisi, wewe tutakutana da.
Mimi sio polisi.
Tutamalizana da. Yo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Leo
Wananchi.
burudani ya ndani ya uwanja imemalizika, sasa ni burudani nje, burudani hiyo ya nje ya uwanja.
Ya uwanja.
Kigali, tunaenda kuijua Kigali vizuri, halali mtu.
Bwana, halali mtu. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV. Shukran sana.